Ndio, asalamu alaikum mwanamichezo mwenzetu, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwana Data Sports popote pale ulipo. Jina langu naitwa Cisco, hii ni Data Sports. Karibu, njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Yako mengi mno, lakini taarifa kubwa zaidi, bwana Mnyama anaendelea kulisaka taji la ligi kuu ya soka Tanzania bara baada ya kupata goli 1-0 dhidi ya Singida Black Stars. Wapo ambao wanaumia. Lakini maumivu yako yabadilisha kwamba sasa mnyama yuko nafasi ya pili na ameachwa alama moja na Young Africans, na tunasubiri tarehe 15 kikipigwa ndio tunajua nani ni nani. Mambo ni mazito kweli kweli. Gadlisi ni Muro, uko vizuri?
Bwana Cisco, niko vizuri, umenitisha sana leo. Yaani kodi uliopiga, salamu ulizoanza, mtume na nabii huyu hapa.
Ndio. Yes.
Kasoro jengo.
Bwana, sawa, tunasubiri hizo baraka Muro ambazo wamezitoa kuwa mtume na nabii, lakini kabla hatujawagusa wekundu na Msimbazi Simba na ushindi wao na jinsi ambavyo msimamo sasa utakavyokuwa, wacha nikupatie taarifa njema kutoka Jaba Air Solutions International Trade, mabingwa hawa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno kusafirisha na wao kwa sababu mzigo wako utafika kwa wakati ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5. Lakini kama itoshi, gharama zao ni nafuu, yani kitonga mseleleko. Safirisha na wao sasa ili ujionee utofauti. Gadlisi ni Muro, kikubwa ambacho kimefanya tuzungumze nyakati hizi ni kutazama namna ambavyo msimamo ulivyokaa na hatima ya mambo yatakuwaje na mnyama jinsi ambavyo anaendelea kulisaka taji ambalo amelipoteza misimu minne sasa.
Niko vizuri. Yes. Yeah. Yeah, sahihi kabisa. At least dakika za mwisho hizi za msimu bado unaona watu wanapambana pale toe to toe.
Yes. Very sure.
Timu zingine zote 14 zimeshacheza michezo 28.
Sawa.
Zimebakiza raundi mbili tu, 29 na 30.
Ndiyo Muro. Okay.
Lakini Simba na Yanga utakumbuka wao wana raundi 27 27.
Yeah.
Simba ndo alikuwa na kiporo kimoja ambao amekitamatisha leo. So unazungumza Young Africans mwenye pointi 73, unamzungumza Simba Sports mwenye pointi 72.
Ndiyo. Ndiyo.
Michezo 24 Yanga ameshinda msimu huu kati ya 28, wakati Simba leo ameshinda mchezo wa 23.
Okay.
Bahati mbaya ni kwamba Cisco, pamoja na zile vurugu mechi zote zinazotokea kwenye hii michezo, sijui uamuzi, sijui hawa walipanga kikosi cha aina hii, hawa mechi yao ilikuwa na setbacks hizi, bado mara nyingi hazipindui hali ya mambo kwenye matokeo, lakini pia kwenye msimamo.
Sawa. Okay. Sawa.
Kwa msimamo unabakia kuwa na ile tunasema muundo ambao upo tunautazama kwa sasa. Kwa hiyo ukitazama mechi tatu zilizosalia
Ndiyo.
inatazamika kwa haraka haraka. Unakumbuka Simba pia wana kipengele na Ken Gold, bado hawajamalizana naye.
Yeah. Sana.
Kati ya hizo michezo mitatu watakuwa nao sako kwa bako kama usemavyo wewe.
Yeah.
Lakini Simba ana mchezo na Kagera Sugar kama mchezo wake wa mwisho kabisa wa kutamatisha.
Okay.
Wakati Young Africans hapa tunavyozungumza ana kipengele bado na Tanzania Prisons ambapo watapaswa kwenda Sokoine, si ndio?
Yeah. Yes.
Lakini miongoni mwa vipengele vingine ambavyo bado anavyo ni pamoja na Mnyama ambao bado hajamalizana naye kabisa, yes, kwenye msimu.
Tarehe 15.
So ukiangalia kinavyo kitu ambacho kinakuja kama taswira ya haraka
Yeah.
ni timu ambazo mechi ambayo imebakia kuwa inaonekana inaweza ikatuletea test bora. Sababu Young Africans zinavyozungumza zile timu ngumu za msimu huu ambazo tunazizungumza kama timu za kutuletea ushindani wa moja kwa moja ni Black Stars ambao unakumbuka mechi yao kidogo ilikuwa nyepesi, waliweza kuicapitalize katika kiwango walichoweza.
Ndiyo. Okay. Sawa.
Mechi dhidi ya Azam walifungwa moja, walisare moja. Mechi ngumu nyingine ambayo ilikuwa kwao ilikuwa ya JKT ambao walidondosha alama. Mechi ya Tabora walidondosha alama 3.
Sawa.
Kwa kinachobakia hapa ni kuangalia, je, mchezo wa Juni 15 utatupa tafsira gani? Kwa nini nazungumza zaidi huo mchezo? Ni kwa sababu kwa mwenendo ama trending ya ilivyo kwa hivi sasa, timu hizi mbili zimeshindwa kudondosha pointi.
Yeah. Yes.
Yanga mara ya mwisho alidondosha pointi Meja Jenerali Isamuhyo, sare ya 0-0.
Yes.
Simba ukijiuliza mara ya mwisho kudondosha pointi kwenye ligi kuu, sio?
Yeah.
Utarudi kuanzia kwa Fountain Gate, lakini pia kwa Azam ile 2-2.
Sawa.
Sivyo?
Yeah.
Sasa angalia interval ya michezo iliyofuata, kwa namna yoyote ile hawajaweza kudondosha pointi. Kwa ndio maana pointi 73 kwa 72.
Okay.
Kwanza Simba wamevuka pointi walizokuwa nazo msimu uliopita.
Sawa.
Walimaliza mechi 30 wakiwa na pointi 69.
Sawa.
Leo unaongelea wana pointi 3 zaidi ya zile ambazo pointi 3 zaidi ya zile ambazo walivuna msimu uliopita.
Wana pointi 72 msimu ulioisha.
Young Africans msimu uliopita alimaliza na pointi 80 chini ya kocha Miguel Angel Gamondi.
Yeah. Ndio.
Ana michezo mitatu yenye wastani wa pointi 9, lakini ana pointi 73.
Yeah.
Kwa maana kama atafanikiwa walau kupata pointi 7 tu, yani ushindi 2 sare 1, kati ya hizi atakuwa na pointi tayari 80 amezifikisha za msimu uliopita.
Okay. Yes.
Na maana yake ni nini sasa Cisco? Nini maana kuzungumza msimamo? Hapa tunatoa sasa possibilities. Uwezekano wa ubingwa utakuwaje?
Yeah.
Tunaweka sasa yale mahesabu yetu.
Sawa.
Chukulia Young Africans michezo yake miwili ukiacha wadabi, ashinde yote miwili, atakuwa na pointi 79.
Ndio. 79.
Maana hapo tuongeza 6.
Yes.
The same Simba michezo yake miwili, si Kagera na Ken Gold, weka pointi zake 6, utakuwa 78.
78.
Tunazungumza hivi, mechi yao ya dabi ikitokea Young Africans ameshinda, gap itakuwa pointi 4, itakuwa ni ubingwa tu tayari umetangazwa kawaida. Ikitokea Simba Sports ameshinda, maana itakuwa anakwenda kuwa bingwa kwa tofauti ya alama 2. Lakini moja kati ya matokeo ambayo yatakuwa ni machungu wa Simba, ikitokea dabi ikaisha kwa sare, alafu hizi mechi mbili mbili wote wameshinda jinsi walivyo, ikiisha kwa sare, unaongelea gepu la pointi 1 litaendelea kusalia pale pale.
Ndio. Okay. Pale pale.
Kwa matokeo machungu kwa Simba msimu huu, kama watashinda hizi mechi mbili mbili kabla ya wao kukutana, matokeo machungu ni Simba kupoteza dabi kwenye mchezo wa dakika 90 ama kusare dabi.
Yeah. Ndio. Sawa.
Ndipo hapa sasa mechi ya dabi inapokuwa ngumu na inapokuwa inaleta kipengele, kwa sababu matokeo pekee ya Simba kama wote watashinda michezo miwili tofauti alafu wakakutana wenyewe ni kushinda tu. Kwa hiyo inawezekana Young Africans akaamua baada ya kushinda michezo yake miwili na Simba ashinde miwili kwenye dabi, akaamua kuja na kipengele chake cha kutafuta sare tu, tayari anakuwa bingwa.
Yes.
Kwa hiyo shughuli ipo hapo. Muona mahesabu haya.
Nakupata vizuri Muro.
Kwa sare pia, kama wote wakishinda michezo miwili miwili dabi yao wakatoa sare, basi bado Young Africans atakuwa ameutetea ubingwa kwa mara ya 4.
Yeah. Ndio.
Lakini Simba ana option ya kushinda tu dabi iwapo mechi hizi mbili za kwao kabla ya dabi ama baada ya, kwa sababu dabi itapigwa afu kuna mechi zitafuatia.
Ndio mechi mbili mbili zitabaki kwa ajili ya kutamatisha msimu kwa Simba na Yanga.
You understand? You understand? Kwa hiyo tuchukulie wapi wameshinda, sio?
Yeah. Okay.
Hapa kwenye dabi sare sio nzuri kwa Simba, ni nzuri kwa Yanga.
Yes. Bana, hivyo ndivyo ambavyo Godlisten Muro anaendelea kutupa madini kweli kweli, kutazama msimamo ulivyokaa na jinsi ambavyo mambo yalivyo. Na mapema baada ya mchezo wa wekundu Msimbazi Simba pamoja na Singida Black Stars kutamatika, mwenyekiti wa bodi ya ligi Mguto amezungumza, CEO Mguto bwana amezungumza vizuri kweli kweli.
Steven Mguto yule anakuwa ni mwenyekiti, alafu sio Kasongo.
Mwenyekiti CEO ni Almas Kasongo.
Yes.
Yes. Mguto amezungumza kwamba dabi ipo tarehe 15 na wao walishamaliza kazi yao, wameshapanga asiyekuja na asije, lakini wao wanaitambua dabi ipo. Sasa hapa wananchi, kazi kwenu, mwende ama msiende, lakini wao wamesema dabi wanaitambua na dabi hii haina kipengele, lazima ipigwe. Gadlise Muro, sasa si ishapangwa
Una uhakika yule kipengele? Hii nchi unaijua? Hii watu wanaweza kukuambia itaahirishwa hata mpaka Disemba. Yaani mechi ya msimu wa 24 25 inaweza ikaenda kuchezwa msimu wa 25 26.
26 bingwa anapatikana vipi sasa?
Sasa hapo ndo kafu. Sasa ndo kafu watawauliza bingwa wenu nani? Huko Champions League mnaenda kwa minajili ipi?
Na ziko taarifa Muro nakupa hizi nje na uchambuzi, taarifa za kuaminika kweli kweli. Young Africans atocheza dabi mpaka sasa, na kama atocheza dabi, kama maamuzi atatoka ya kukatwa pointi, inasemekana kutoka kwenye vyanzo vya ndani ya klabu ya Yanga hawatacheza pia michezo miwili iliyosalia, yani mitatu yote iliyosalia hawataicheza kabisa.
Kweli.
Sasa watu wanashukaje daraja? Ndio swali ambalo najiuliza. Lakini mbali na watu kushuka daraja, swali lingine najiuliza, bingwa anapatikana vipi ikiwa bado kuna timu hazijamaliza michezo yake? Maana hapo utakuta Yanga yenyewe haikumaliza,
Manake Simba wataipeleka timu uwanjani na watakuta mechi officials, maybe ndo pale maamuzi yatafanyika.
Yes. Yeah.
Yaani maanake itaonekana mchezo wa 30 huo ambao unatamatisha sasa michezo 30 ulifanyiwa maamuzi.
Yes. Yes. Yeah.
Issue sasa ndio itakuja kwenye zile kanuni ninazo tena zinazoongoza mpira kwa msimu huu wa 24-25 zipo, na kuna siku tutazielezea one after another.
Yes. Yanga amebaki na timu gani, mechi gani na mechi gani?
Nafikiri hapo pia yupo Simba, yupo Tanzania Prisons.
Ukiachana ukitoa Simba. Tanzania Prisons yuko kwenye hatari ya kushuka daraja.
Prisons ndio.
Sasa kama hajacheza na Yanga na akisema mimi naweza kumfunga Yanga, yaani ndo hatujacheza na Yanga Afrika, alafu mimi naona Yanga namfunga na atanibakisha kwenye ligi.
Yeah, no. Zimeshashuka daraja timu mbili. Ken Gold na Kagera washashuka.
Na Kagera Sugar. Okay.
Zinazocheza sasa hivi hapa kina Prison, kina Pamba, kina Fountain Gate wapo kwenye ile playoff. Watu wanakwepa kukaa nafasi ya 13 na 14 kwenye playoff hapo.
Okay. Na nasemaje sasa mimi bado sijacheza mechi moja. Na
Baba, hilo tumalize kwanza hilo leo la msimamo.
yeah. Bwana,
Tutarudi baada ya hiyo Juni 15 ndo tutaanza kupiga kanuni baada ya kanuni, kwa sababu PDF limejaa, lina kila kitu, kanuni za msimu huu zote za bodi ya ligi, kuona kila kitu kinakwendaje.
yes, tutakuja na ma content hapa. Bwana Gazilisi Muro, mimi nafikiri tumemaliza Na tuna cha ziada.
Mzee wangu, masalamu wa ilalika.
Bwana, basi nyuma ya kamera yuko Pako, mimi naitwa Cisco. Tumezungumza mengi na mazuri, lakini usikose bwana kunicheki kwenye shughuli yako. Mimi ni MC mzuri, tunafanya kazi nzuri kweli kweli ya kuhakikisha sherehe yako inakuwa bora. Nambari yangu ya simu ni ile ile, kijana wako sijabadilisha, ni 0782 055 044, 0782 055 044. Piga tukupatie huduma. Tuna huduma ya muziki, tuna huduma pia ya MC, tuna huduma pia ya picha, tuna huduma pia ya video, lakini bila kusahau tuna ofa ya meds pamoja na champagne kwenye harusi yako.
Hatari. Naam. Na uzuri kwenye harusi yako, MC akiwa Cisco na wewe ndo mgeni mwalikwa, kuna muda unaweza kama vile unaenda zako kule kwa bibi na bwana, ukapita kuuliza hata za ndani, tetesi za usajili, ukashangaa wakati unakula zako champagne pale na mguu wa kuku, bwana kumbe Feitoto, ukashangaa harusi inakuwa tamu zaidi.
Yes. Yes. Bwana, tetesi inakuwaje? Feitoto vipi? Feitoto inakuwaje? Bwana sawa, listen bwana, mimi sina la ziada. Tukuonyeshe kwake Pako. Kwa heri.